Na kwingineko kwamba kilio cha uvamizi wa nzige kimeendelea kuibua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa sehemu zinazoathirika, huku sasa uvamizi wa wadudu hao ukiingia Isiolo.
Baringo na Bungoma. Haya yanajiri huku nzige waliosemekana kutokuwa na hatari yoyote wakionekana kuzaana, kama Raquel Muigai anavyoarifu.
Ni nzige waliotapakaa kama mizizi kwenye ardhi, wakionekana tayari ni wenyeji, uharibifu wake ukijulikana vyema na wakazi wa Alamach, Lotiki na Shambani katika kaunti ya Isiolo.
Hii kitu ilikuja nyeusi nyeusi kama makaa, tena inatembea kama chura kidogo kidogo kabisa. Sasa ile tumeona ni ile hatari kabisa, ni hii imesaliwa.
Ni rahisi kupiga dawa kwa sababu haziruki, zinatambaa chini. Kwa hivyo dawa ikipatikana ni rahisi kuwamaliza kabisa.
Wakazi hao wanasema kuwa idadi ya nzige hao wapya imezidi wale waliokuwa hapo awali ambao waliharibu mashamba yao. Hofu ikisalia kuwa muda unavyozidi kupita, taswira itarejea ilivyokuwa, mifugo wao wakikosa lishe kwenye misitu hii.
Hata kuna chakula hata moja iko ndani. Maharagwe yameisha, mahindi yameisha, kunde yameisha. Kwa hivyo sisi tumekaa bila bila tu kama kiangazi, ni kama mvua hajanyesha.
Hapa ndio zilianza kusalia. Hata tunakutana chimo, zikitoka kwa chimo, zikitoka kwa chimo, zikitoka zikitambaa. Kwa hivyo tunaomba msaada kabisa kwa serikali. Wawache kutudanganya kwamba kuna watu ambao wako kwa ground ati wamepewa vifaa ya kufanya nayo kazi.
Sasa wakisalia hapa, sisi tutaenda kusalia wapi?
Wakazi hao wakisubiria kupewa jukumu hilo la kunyunyizia dawa nzige hao. Anga katika wadi ya Tenges, kaunti ya Baringo, imejaa wadudu hawa. Usifahamu rangi yao haswa hadi wakati ule utawapata baadhi yao kwenye ardhi.
Iko karibu mara tatu. Iko hiyo yellow, ingine red, alafu iko ingine hiyo kama iko na madoadoa.
Mahali ile ambaye amelala ni karibu 3 kilometers ama 4 kilometers.
Sasa watoto wa shule ambayo wako hapa tena sasa ya boarding hawaendi shule sababu ya hii. Kila miti inakaa kama mwavuli. Ukianza sasa kuruka angani utastuka ya kwamba kama ni chumba cha tamanguka chini au ni nini.
Madhara ya nzige hawa yanaendeleza hofu kwa wakazi hao, kwani watasalia bila chakula. Hata hivyo, huenda kaunti ya Bungoma iko tayari kupambana na nzige hawa, kwa mujibu wa afisa mkuu katika wizara ya kilimo katika kaunti hiyo.
Tuko na vijana ambao wako trained na pia tuko na machine motorized pump.
Ni miezi miwili sasa tangu nzige hao kufika nchini kutoka Somalia. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.